Asante baba mheshimiwa, nashukuru sana.
Msisukumane ndugu zangu, mtaongea wote.
Mimi kwa jina naitwa Mariamu Huseni, nakaa Ndala, lakini tangia mwaka jana tarehe mwezi wa 11 tarehe 26 nilipotelewa kijana wangu anaitwa Isa Hamisi. Nikachukua ushirikiano kwenda polisi, sijapata ushirikiano wowote. Kila nikimuuliza RPC wa hapa, nilikuwa rafiki yangu sana na kijana wangu, nimefuatilia sijasikia, sijapata jibu lolote.
Yaani RPC wa hapa Shinyanga alikuwa rafiki yake na kijana wako, na umefuatia hujapata majibu.
Wa hapa Shinyanga alikuwa rafiki yake sana na kijana wangu na kijana wangu na Isa Hamisi. Sijapata jibu mpaka leo.
RPC njoo tupe majibu.
Mpaka leo baba sijapata, naumia, nahangaika sana mimi.
Tulia mama, tulia, tulia, tulia. RPC yuko wapi? Rafiki yako amepotea na wewe ndio RPC. Wote mtapata nafasi, wote mtapata nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyezi, taarifa hili jeshi la polisi tulilipokea la kupotea kwa huyu ndugu Isa, ambapo hiyo siku ya tukio yeye ana garage, waliondoka pale wakiwa wawili na kuanzia pale hawakuonekana.
Okay, una microphone.
Jeshi la polisi kupitia mitandao ya kijamii tukafungua taarifa na tumeendelea kufuatilia katika mitandao mbalimbali ili kuweza kufahamu, je, simu yake ilizimikia wapi? Kwa tukapeleka taarifa Voda na mitandao mingine yote ambayo huyu Isa alikuwa nayo, lakini mpaka sasa hatujapata majibu. Mheshimiwa Mwenyezi.
Ilikuwa ni lini?
Mheshimiwa nani anakudanganya, si kweli, ni uongo. Wananificha. Wananificha mimi nimetembea sana kwenda kwako. Isa alipotea tarehe 25 mwezi wa 11 na yeye akiwa nayo tarehe 24 walikuwa naye. Anakudanganya, nimepotelea sana kwa sababu mimi unaniona mimi mnyonge, sina kitu na kweli sina kitu, lakini nimeumia sana. Tunaumia sana familia nzima.
Kwa hiyo Isa alipotea akiwa na RPC.
Anajua. Isa alipotea lakini tarehe 24 alikuwa na RPC na ndio alikuwa anamtengenezea gari. Na nimeenda mpaka kwake, nikienda pale kwake mimi hanisikii kabisa. Nimeshika ushirikiano kwa ili kusudi wafuatilie. Kutale kufuata kuna namba tu ya taxi kujua mwanangu alipotelea wapi. Walikataa. Tukiwauliza hawakubali kabisa. Tukiwauliza ili tufuatilie namba ilifuatia wapi, hawataki kabisa. Mwisho huyu mama alinifukuza mimi ofisini. Akaniambia mama toka. Naumia, sina haki, sina sehemu ya kuenda, sina hela, sina ndugu mimi, sisi wote ni maskini. Nilimwambia mama Mungu atanilipa, na leo Mungu akanisaidia amekuleta. Nilitembea baba, kwa nini najua. Niliwaambia hata kama amekufa wanangu waniambie, hawajaniambia. Nimemtoa mwanangu kwenye picha kwa kwanza, akamchukua mwanangu akamtoa, akasema mimi namtafuta. Uongo, si kweli. Naomba niambie leo. Naomba aniambie leo.
Haya.
Si uongo, si kweli.
Haya. Basi sema hivi.
Alinifukuza kabisa mimi huyu mama ofisini kwake, akaniambia toka, sikutaki nikuone hapa. Na mwanangu alikuwa rafiki yake sana. Tuna mwaka mzima ni sasa hivi mwanangu amemaliza mwaka. Si kweli. Yaani ndugu yangu Mungu amekuleta, naomba nitendee haki. Si kweli, naomba huyu mama nionyeshe pale alipomweka mwanangu.
Shinyanga oye! Haya, RPC mama anasema huyu aliyepotea ni rafiki yako. Sasa acha kama RPC rafiki yako umemtafuta.
Mheshimiwa Mwenyezi, naomba kujibu kama ifuatavyo. Kwanza, Isa simfahamu. Taarifa alikwenda kutoa kituo cha polisi Central. Ofisini kwangu mimi lilikuja jalada kutoka ofisi ya RCO.
Si kweli mwenye RPC, si kweli, anakudanganya. Huyu mama amenipotezea mwanangu, naomba nionyeshe. Na Mungu naomba amekuleta. Nimekaa mwaka mzima. Mimi maskini sina kitu. Nimemtoa mwanangu kwenye rizeti, kwa rizeti kamchukua, akamrusha, akasema na mimi kwanza namtafuta. Uongo. Niambie Mungu amekuleta mwanangu, naomba nisaidie.
Sasa tufanye hivi.
Atupe sisi ndugu yetu hata kama amemuua.
Yaani leo leo aniambie.
Haya, mama pole. Nilichoshukuru pia mbunge wako ambaye ni Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja hapa kuniambia aliamua mpaka kumtafuta waziri wa mambo ya ndani ili usaidiwe kujua kijana wako yuko wapi. Na waziri akaagiza IGP asimamie kufuatilia, na IGP lazima amtafute RPC sababu ndio kwenye haki utawala lililopo. Kwa hiyo hapa nimemwambia ashuke hapo amtafute waziri atuambie majibu aliyopewa na IGP ni yapi kuhusiana na kupotea kwa mtoto wako.
Kwa naomba tuvumilie tupate simu ya waziri kupitia kwa mbunge wako ambaye naibu waziri, alafu tutapata jibu kwa pamoja, si ndio mama? Kwa hiyo usiondoke hapo hapo. RPC unaweza kubaki hapo hapo kwenye kiti wakati tunasubiri kupatikana kwa